Wale wa viti maalum ambao wamefanya kwa nafasi yao kwa kadri ya walivyotegemewa kufanya, pia naamini kwamba watatendewa haki kama alivyosema kiongozi wetu hapa ambaye ni mlezi wetu. Tunashukuru kwa sababu hayo maneno yanatutia moyo kipindi hiki ambacho kwa kweli tunahitaji kutiwa moyo katika namna zote. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini mwenyekiti, umetupa pia tuseme agizo hili ambalo hata sisi kama tunaliwaza wenyewe, lakini tunafurahi kulisikia kutoka kwako kiongozi wetu kwamba kwa kweli 2020 wanawake tushaamua, na tunaamini na wengine watatuunga mkono kwamba tunaenda na Mheshimiwa Rais hapo tushamaliza, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia tunashukuru kwamba umetusemea vizuri na tunaamini kwenye vikao pia unatusemea vizuri kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamini wanawake, na naamini kwamba wanawake ambao aliweza kuwaamini hawajamwangusha, na kwa kweli kila mmoja amefanya kwa nafasi yake, na wewe umetaja mmoja wapo, na mimi pengine nitumie mfano huo huo. Mheshimiwa Jenista alikuwa na mzigo mzito zaidi na tunaamini kwamba ameweza kuubeba sawa sawa. Kwa hiyo aliposema yeye ni mbunge wa kudumu wa Peramiho, naamini tumemuelewa vizuri, yaani kwamba huku amefanya vizuri, lakini hata jimboni amefanya vizuri, ndio maana anaweza kusema yeye ni mbunge wa kudumu. Lakini kwa wale wenzangu sasa ambao wanaenda kutia nia, pia tumetiwa moyo sana na kauli ulizozungumza mwenyekiti wetu, kwamba unatutia moyo twende, lakini pia utakuwa pamoja nasi katika hiyo safari. Kwa hiyo tumefurahi sana. Na hata wale ambao ni viongozi kwa sasa lakini wako viti maalum, wengine wanataka kwenda kuwania majimbo lakini walikuwa hawajaamua hivi. Lakini kwa kauli zako za leo naamini sote tumetiwa moyo na tutaendelea na sisi, kwa sababu wako ambao tunatakiwa tuwatie moyo, naamini tutaendelea na kufanya hivyo na mwenyekiti wetu, kwa sababu madiwani nchi hii wako wengi na nchi ni kubwa. Hayo mengine tutaenda kukusaidia kuwatia moyo kina mama ambao watakuwa na nia ya kugombea udiwani. Hiyo tutakusaidia mheshimiwa mwenyekiti. Nimalizie na mimi kwa kuzungumza pengine kidogo moja, kwa sababu na mimi ni sehemu ya mchakato. Nimekusikia mwenyekiti ukizungumza kuhusu wanawake, mazingira fulani hivi kuvutana hapa na pale. Ni kweli yapo hayo mazingira na sifahamu litamalizwa vipi, lakini kwa sababu uko hapa umeonana na sisi, lakini pia utaonana na wabunge wa viti maalum. Pengine wakati mwingine tunatumia sasa hata rasilimali zetu za muda na fedha kwenye haya mavutano badala ya kufanya kazi za wananchi. Lakini mimi naamini sisi kama wana CCM na sisi wote kama nia yetu ni moja, tunaweza kufanya kazi pamoja bila kuvutana, kwa sababu hata kama huyu ni mbunge wa jimbo, huyu ni wa viti maalum, naamini wanaweza kufanya kazi pamoja, ikiwa ni pamoja na sisi wanawake pia kushirikiana na wanaume. Ziko nyakati ambazo mtu anawaza mwanamke wa viti maalum mbunge anaenda kuchukua jimbo la mwanaume, kwa hiyo yule mwanaume na yeye anaona sasa huyu na hivi. Lakini kama tungeweza kuweka maslahi ya chama mbele, kwa sababu chama ndicho kinachotufanya sisi sote tuwe ndugu na ndicho kilichotupa tiketi ya kuingia humo ndani. Kama tungekuwa tunaweza kuwaza kwa namna hiyo, na kiongozi wetu yuko hapa mlezi, nadhani mafunzo yanaweza yakatusaidia kuondokana na ile labda niseme dhana ya ubinafsi, kufikiri ukiwa wewe mbunge basi haitakiwi mtu mwingine yote kuwa mbunge. Wako watu ambao hawako kabisa bungeni wataingia bungeni. Lakini sasa sisi ambao ni wabunge tayari tunagombana sisi wenyewe. Sasa ukianza kugombana wenyewe wenyewe na wakule nje, tunarudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi ya wananchi, maana yake kama chama tunajiweka mazingira magumu kwa sisi wenyewe kuvutana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu ambao wanaweza sipate fursa, tunakushukuru sana kwa sababu itatuweka kama wabunge wanawake nafasi nzuri sana. Anayeenda kwenye viti maalum aende, na naamini kwamba wa viti maalum mwaka huu watakuwa wengi zaidi kuliko hawa waliopo kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama ulivyosema Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri na watu wameziona. Watawachagua wabunge wa CCM wanawake na wanaume, na watakuja wabunge wa viti maalum wengi. Kwa hiyo hakuna sababu Ya kusigana hapa na pale. Na wale wanawake walioonesha nia ya kwenda kugombea, hasa wale wa CCM, tunakushukuru kwa kuwatia moyo, lakini hata sisi hapa tuwatie moyo, tuwatie moyo kwa sababu tunatamani wanawake wawe wengi kwenye hayo majimbo, ili akija huko akikutana na ile idadi ya viti maalum, basi mambo mengine yataenda kirahisi zaidi. Kwa sasa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na kwamba wanawake sio wengi mle ndani, na kwa hivyo sauti zetu zinaweza zikawa kidogo sio nyingi, lakini bado amefanya ajenda ya wanawake kuipa kipaumbele sana. Na haya tunayozungumza kuhusu afya, kwenye maeneo ya afya ndiko ambako wanawake wengi sana tulikuwa tunatamani kuchangia mle ndani, yaani upige kelele kituo kije hospitali ya wilaya. Lakini safari hii wakati wa kujadili afya hakuna mtu ana kelele, mtu akisimama anashukuru, kama hakijakamilika basi kishaanza kujengwa. Kama sio hospitali ya wilaya basi anashukuru vituo vya afya vingi tu vimejengwa. Kwa hiyo unaweza kuona hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameichukua, sisi wanawake tunayo kila sababu ya kumshukuru, lakini haimaanishi kwamba sisi sasa tutulie tuseme Mheshimiwa Rais kwa sababu ameshachukua ajenda za wanawake hatuna haja ya kuongezeka bungeni. Hapana, bado tunahitaji kuongezeka bungeni, na ndio maana mwenyekiti wetu tunakushukuru sana kwa maneno yako ya busara uliotuambia na pia uliotutia moyo. Na sasa nimalizie kwa kusema mimi mwenyewe ninayo nia. Ninayo nia. Sasa mlezi wetu amesema lazima tufuate utaratibu. Ninayo nia, na nia ni unaweka nia. Nitagombea wapi tutaelewana baadaye kidogo. Lakini ninayo nia hiyo na natamani nia hiyo itimie, nishinde, alafu nikishashinda zile kura zikiwa nyingi zilete wabunge wengi wa viti maalum. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.